Siku chache zilizopita nyuma hapa, siku kadhaa, siku ya tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2023 ilikuwa ni siku muhimu sana na ulikuwa ni usiku ambao producer wa Bongo Flava na muziki wetu wa Kitanzania kwa ujumla hata usahau kabisa, anaitwa Zombie S2 Kids. Alitengeneza usiku ambao alikutanisha wasanii kibao ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki katika kukuza brand yake, lakini pia yeye mwenyewe ameshiriki katika kutangaza muziki wao kimataifa zaidi na namna ambavyo ameproduce nyimbo nyingi sana. Wasanii ambao walijitokeza ni wengi, lakini mmoja wapo alikuwa ni Diamond Platnumz. Katika mahojiano Diamond Platnumz alisikika akisema hivi, yeye ingekuwa melody ndio inamfanya mtu aende kimataifa zaidi. Ilikuwa ni kipindi ambacho wanajibizana na Alikiba mtandaoni. Alikiba alisema badala ya kupoteza hizo pesa kwenye anasa, basi angejitahidi tu hata kuwekeza muda wake mwingi katika kujitrain yeye mwenyewe kutengeneza vocal na issue zingine. Alisema ingekuwa ni vocal basi akina Burna Boy wasingekuwa wanapata views wala endorsements tofauti tofauti, kwa sababu yeye anaamini ana sauti kavu na sauti yake ni kavu kweli kweli. Hivyo basi kama target ingekuwa ni vocal asingeweza kufika popote. Sasa baada ya hicho kitu alizungumza kwamba hata mimi niimbe matope nini nini, akataja kitu kama Lukamba hivi. Sasa Lukamba tukakutana naye usiku huu na akaulizwa kwamba je, hiyo ladha ambayo aliitamka Diamond Platnumz yeye ameitumia kama saini katika ngoma yake mpya ambayo ameitaja. Sasa akasema je, kuna namna yoyote ambayo alimlipa Diamond Platnumz au amezungumzaje? Alichokijibu ni kwamba haogopi chochote na ataendelea kutumia jambo lolote kwa sababu hata yeye mwenyewe ameimpact vitu vingi sana katika maisha ya career ya Diamond Platnumz na hawajawahi kulipana. Hivyo basi hata yeye hii ya kwake ataitumia bila kumlipa chochote. Nisimeze maneno, huyu hapa Lukamba mwenyewe msikie akizungumzia hilo swala.
Kwa jinsi tulivyoishi na Diamond, kwa jinsi nilivyo participate kwenye vitu vyake, simlipi hata mia. Yaani kile kiunjo nilisema nakitumia na hata wanifanye chochote, yani sijibu wala sifanyi ni yani nasikitoi na nitaendelea kukiweka kwenye nyimbo zangu milele. Umeelewa? Kwa sababu kuna vitu na mimi ambavyo nimeviweka kwa bro pale ambavyo vitaishi ni milele na milele. So, vitu vingi, maclip yale, matisa yangu nilikuwa na mshuti, hata nilipaje sasa? Umeelewa? Kwa hiyo yeye mwenyewe still bado anatumia vitu vyangu. Sasa kwa nini mimi situmie vya kwake? Yaani kwa sababu nimekaa nikaona kwani na sound kama kuna kitu. Sasa mimi ni creative, unajua unaona? Nikakaa nikasema mbona kama ndizi, unaelewa? Kwa sababu kuna watu wanatamani kwenye nyimbo ya Diamond mtu apige hata mluzi, mtu nyimbo yake ifanyeje? Iondoke. So nikaona mbona naweza nikatengeneza story afu na story hii nyimbo ikaondoka. Nikasema mbona kama kipande kinakaa? Nikamtumia Troni mara ya kwanza. Ah, inakaa, nikamwambia wewe kidogo weka, wewe hujui hizi taaluma. Weka hivi vitu, umeelewa? Dogo kishingo upande. Umeelewa bana? Nikabidi nimpe mix killer. Mix killer mdogo wangu. Weka kipande, mix dogo, dogo taaluma hajaijua vizuri, weka ndugu yangu. Nikaweka yeye mwenyewe nimekuja kumsurprise, amesema kiwanja wenjo na Lukamba. Eti mbona kama imekaa? Nikamwambia ehe, uone sasa tutaanasa wangapi kama wewe? Eti nikasema basi sasa tukasema na pale of course nilivyoiweka tu. Watu si tukio lilikuwa la juzi, unaelewa? Kwa hiyo wanaona kabisa ni mtu ubunifu. Yaani unatakiwa wewe msanii. Kama msanii umekaa tu new generation, matumbo makubwa, mmekaa mna kazi ya kula tu chips kila siku. Muwe creative.
Umepata simu yoyote kwa Diamond baada ya kuweka kile kidude kwenye nyimbo yako?
Yeah, amesema ni kali sana. Yeye mwenyewe amecheka sana, akajua kama sawa dogo ndio Anasikia.
Ulimtumia au?
Kwa nini unafikiri unafikiri wewe nyumba hajaisikia? Sasa wewe uje angeje wewe uje.
Bado kwa mfollow lakini.
Sasa mimi atana follow kwa lipi?
Kwa anaona kila kitu. Mimi nataka kujua kitu moja Lukamba.
Sorry. Tunaelekea kwenye Wasafi Festival. Tunafahamu pia una ngoma nyingi, sio?
Yeah.
Umepata simu yoyote kutoka Wasafi labda kuperform kwenye mkoa wote?
Ndio kwanza Wasafi ndio inaanza. Umeelewa? So shughuli nyingi sana. Yaani mimi Tanzania hii hadi uchochoroni nimeiti. Anayekataa katae hapa. Wasanii.
Ikitokea hujaitwa Wasafi inakuwa hivi.
Ah, wewe na kuna inampiga hapa kwa lazima. Niko pale mlangoni pale kwa Mama Dangote. Masa. Mwanao unamuona? Binafsi. Kwa sababu mimi unaniambia Tanzania hii nikipiga bosi sehemu gani, nani haijui? Nani haijui? Umeelewa? Hapo wewe ni nini Wasafi Festival? Wala Simba tutapambana mpaka wanadigeti kwake.
Sasa Lukamba.
Yes, anasema bwana Simba tutapambana mpaka getini kwake, lakini amejaribu tu kufunguka juu ya yale ambayo yanaendelea na kile ambacho yeye mwenyewe alikisisitiza kwamba haijalishi iweje hatomlipa hata shilingi Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata yeye mwenyewe kuna baadhi ya vitu ambavyo ameviweka katika muziki wa Diamond Platnumz. Lakini swali ni je, Diamond Platnumz atalichukuliaje swala hili? Diamond Platnumz ataliweka vipi hili swala? Ni jambo ambalo linahusisha biashara moja kwa moja. Unadhani ni rahisi kwa yeye binafsi Diamond Platnumz kukubaliana na hili kama ambavyo Lukamba amezungumza? Tunafahamu Lukamba ni dogo ambaye ametoka kabisa katika miguu ya Diamond Platnumz. Mambo mengi yalijitokeza wakati anaondoka, lakini kumbe target yake ni kwenda kufanya muziki. Alihitaji kukua mwenyewe kama alivyosema, kwa sababu muda mrefu amekuwa akipiga picha, akitengeneza clip na mambo kadha wa kadha, lakini aliona ni muda sahihi basi na yeye kukua ili atengeneze kitu chake. Lakini ametumia kionjo ambacho alizungumza Diamond Platnumz katika interview na akasema akiweke kwenye nyimbo yake na atakitumia kama saini yake ya kudumu. Anasema namna ambavyo amepata shida kukutana na kuwashawishi producers kukiweka kionjo hicho, akiwemo Tron ambaye ametengeneza nyimbo yake mpya ambayo ameweka hicho kionjo, aligoma, lakini baadaye The Mixing Killer akakitia. So ni moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kujiuliza kisheria vimekaaje, kwa sababu yeye hapa amefanya ila anasema kwa sababu kama familia, yani kifamilia familia, mambo ambayo baadaye yanakuja kuleta matatizo, watu wanapoanza kudaiana, wanapoanza kuombana pesa, pesa zinapoingia nyingi ndipo shida zinapoanza na kuanza kutulilia, kufika mpaka katika vyombo vya habari, mara mitandao ya kijamii na mambo kadha wa kadha kama hayo. Unadhani Lukamba yuko sahihi ama amekosea kiasi gani? Japo watu wengine kwenye upango wa comments na wameendelea kwamba hawezi kumshtaki popote Diamond Platnumz kwa sababu yeye mwenyewe ni fundi wa kukopi. Yeye mwenyewe anakopi maeneo mengi, hakuna aliyemshtaki, na mengine anasababisha mpaka nyimbo za watu kuzuiliwa, au wengine wakiweka mfano nyimbo ya Shetani ya I mean yes, ya Mbosso ambayo ilitakiwa ihiti kupita kawaida na ilifanya vizuri zaidi, lakini ikakutana na changamoto baada ya kuonekana kuna kipande cha nyimbo karibia mbili, moja kutoka Afrika ya Kusini, nyingine kutoka pale Nigeria ambayo vilitumika humo. So wengi wanamkingia kifua Lukamba kwamba anaweza akakomaa na hiyo ngoma ikatoka hivyo hivyo hata asipomlipa Diamond Platnumz. Lakini kingine ni kwamba asipoitwa katika tamasha ambalo limezinduliwa rasmi la Wasafi Festival katika mkoa wowote ule, basi yeye ataenda kupiga hodi hata mlangoni kwa Diamond Platnumz, kwamba atakaa hapo, lazima amuite sehemu yoyote. Anaweza akamshtakia mpaka kwa mama yake kwamba tizama mtoto alivyokuwa mbinafsi, yeye anashindwa kuniita katika show zake. Unadhani hii itaweza kabebwa pia hivyo hivyo, kwa sababu yeye anajiita ni msanii mbunifu, wasanii wengine wa kizazi kipya ubunifu umekuwa mdogo, ndio maana hawafiki mbali. Unadhani ni ubunifu kweli kutumia kionjo kama kile? Je, umekisikia? Pia tunaweza tukasupport our own, ni msanii anayekuja. Kama hujakisikia bado, pita kasikiliza wimbo wake huko Instagram, I mean YouTube, lakini pia uje utuambie hapa, je, ni kionjo kilichokaa vizuri au ni ile upepo tupite nao alafu tuweze kuhiti? Je, ni kweli ni msanii mkubwa kwamba ngoma yake Boss imehiti kila chochoro? Pia tunaweza kanijulisha hapo kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere.